Katibu Mkuu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas amesema wadau na wazalishaji wa kazi za sanaa ama maproducer wanatakiwa kufanya kazi kitaalamu ili kunufaika na kazi zao na kuleta mapinduzi katika tasnia hiyo. Dr. Abbas ameyasema hayo wakati alipokutana na viongozi mbalimbali wa uzalishaji wa kazi za sanaa na wasanii jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali ya haki ya kazi za wadau hao. Amewataka wasanii na wazalishaji kusajili kazi zao COSOTA ili wadau wote wafaidike na haki zao ikiwa ni pamoja na mirabaha. Mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya Mike Mwakatundu ameiomba serikali kufanya marekebisho ya kanuni ili mfumo wa utambuaji haki ya wasanii na uzalishaji wa kazi za sanaa ziwe vizuri. Mwenyekiti wa chama cha wazalishaji wa kazi za sanaa P-Funk Majani ameiomba serikali hususan COSOTA kufanya kazi kwa karibu na wadau mbalimbali kwa kuwa wana uzoefu mkubwa katika eneo hilo. Katika kikao hicho, Dr. Abbas ameambatana na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya sanaa Dr. Emmanuel Ishangoma na wataalamu wa sheria kutoka COSOTA. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kutokea hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.